Sana Mheshimiwa mbunge ameelewa, kwa hivyo ameketi. Asante sana. Mheshimiwa, sasa unajua makofi yamenichanganya kidogo, kwa sababu wakati anaongea nilisikia makofi, saa hizi amesema hoja imeenda, nayo nimesikia makofi. Naamini makofi ya sasa yanamhusu Mheshimiwa Waziri kwamba ametoa ufafanuzi umemridhisha Mheshimiwa mbunge. Haya, asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Hoja yangu inatokana na hoja ya madeni ya wakandarasi na wahandisi washauri. Sijaridhika na majibu ambayo Mheshimiwa Waziri ameyatoa. Tukirejea kwa ajili ya uzito wake, kamati yako ya Bunge imesema kwamba imebaini kwamba TANROADS imekosa uwezo wa kulipa madeni ya wakandarasi na wahandisi washauri wa ndani na nje ya nchi. Hadi kufikia Februari 2025, TANROADS ilikuwa na jumla ya deni lililozalishwa la trilioni 1.299. Katika deni hilo, bilioni 137 ni deni la wakandarasi na wahandisi wa ndani, lakini bilioni 974 ni deni la wakandarasi na wahandisi washauri wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaendelea kusema kwamba katika hayo madeni shilingi bilioni 652 ni deni la miradi iliyokamilika. Kwa hiyo kwa deni hilo kutokuendelea kulipwa, riba inazidi kuongezeka na inaathiri uchumi wa kandarasi wa ndani na vile vile kuathiri miradi ya maendeleo ya barabara. Nimelisema hili kwa nini Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba tokea mwaka 21 22 madeni yalishalipwa trilioni 2.5. Ni sawa kabisa, lakini dawa ya deni unalipa, kwa sababu kila mwaka tunapopitisha bajeti na kuelekeza miradi ya maendeleo, kila bajeti ama kila mradi unakuwa umetengewa kiasi chake. Sasa mradi unaweza usifanikiwe kama serikali itakuwa imekusanya makusanyo pungufu ya kile ambacho kilitarajia. Ukisoma ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo amerejea kwa mwaka mzima wa 23/24, ripoti iliyotoka Machi mwaka huu, tulitakiwa tukusanye 44.3, tukakusanya 46.5. Ukija taarifa ambayo tumepewa mwezi huu Januari na Wizara ya Fedha, ilikuwa mpaka Januari tukusanye trilioni 29.1 nadhani, tumekusanya trilioni 29.3. Yaani tunaenda vizuri kimakusanyo. Na kwa sababu wakandarasi hawa walipwi, katika ripoti ya Machi mwaka huu riba ilikuwa bilioni 55 kwa mwaka 23/24. Sasa hivi tunapozungumza mpaka mwezi wa 4 hii juzi, riba imeongezeka kutoka bilioni 55 kwa sababu ya wakandarasi kutokulipwa mpaka bilioni 136. Sasa hili jambo ni kubwa, na kamati imeeleza kabisa changamoto kubwa inayosababishwa na mlolongo wote huu ni zile fedha ambazo zimelindwa kisheria, zinatakiwa zipelekwe kwenye mfuko wa barabara, hazipelekwi. Imeelezwa hapa na wajumbe wa kamati wamezungumza na kamati imezungumza. Mwaka jana hazikupelekwa bilioni zaidi ya 600, hazina imekusanya imepeleka 800, bilioni 600 imebaki nayo. Sasa hivi tunavyozungumza mwezi wa 4 wa 5 imekusanya 800 na kitu, imepeleka 200. Kwa hili ni jambo ambalo mimi najua likifanikiwa hata Mheshimiwa Waziri wewe inakusaidia katika utendaji wako wa kazi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba serikali itoe commitment ya kweli kwenye jambo hili ili tuweze kuisaidia nchi iweze kwenda, wakandarasi walipwe, lakini vile vile miradi iweze kutekelezwa kwa ufanisi. Wakishindwa kunipa commitment ambayo hii yenye umakini kuelekea sasa bajeti kuu, nitatoa shilingi Mheshimiwa.
Haya. Mheshimiwa, naona kama wote mnataka kusimama. Mheshimiwa Waziri, Aha, Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, Mheshimiwa Halima alitoa hii hoja wakati anachangia, na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi amejitahidi kumweleza vizuri sana na ametueleza wote kwamba kama nchi fedha hizi hazina alama kwamba hizi ni za maji, za mifugo, zinakusanywa pamoja. Na ujenzi tafsiri yake ni ujenzi wa miradi yote, maana huyu anasimamia makandarasi wanaojenga bwawa la Nyerere, wanaojenga daraja, wanaojenga reli. Na kama nataka kumhakikishia Mheshimiwa Halima, kama Mheshimiwa Rais asingeamua kulipa hela zote kwa mkupuo wa ujenzi wa bwawa la Nyerere, riba ingekuwa kubwa kuliko ya barabara. Kama asingeamua kulipa kukamilisha mradi mkubwa wa daraja kwa wakati mmoja, riba ingekuwa kubwa sana, kwa sababu miradi ile ni mikubwa. Kama asingeamua kujenga reli na kulipa kwa keshi kwa mkupuo, riba ingekuwa kubwa sana kuliko hizi bilioni 50. Sasa nataka kumhakikishia Mheshimiwa Halima kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ametuhakikishia bwawa la Nyerere limekamilika. Bila shaka linatupa pumzi ya fedha hizi. Tumeambiwa hapa na Waziri wa Ujenzi daraja lile limekamilika na fedha zimelipwa. Linatupa nafasi ya pumzi ya fedha zile ambazo tulikuwa tunalipa nyingi kwa wakati mmoja, sasa zitaenda kutekeleza yale mabarabara. Kwa hiyo nataka kumhakikishia mpaka wakati huo, na tuna miezi miwili sasa mpaka kufika bajeti. Nataka kuhakikishia Mheshimiwa Halima, utakapokuja kuzungumza tena kwenye bajeti ya mwezi wa 6, takwimu zitakuwa zimebadilika. Na kuhakikishia hivyo. Na waziri amesema kuanzia mwezi huu, bahati mbaya sana na hali ya hewa, Mwenyezi Mungu naye ametupa hali ya hewa njema yenye mvua nyingi. Leo Malinyi, Ulanga kwa mheshimiwa hapa, mwaka jana tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 800 kwa dharura na zote zilikuwa ziingie kwenye bajeti. Lakini nataka kuhakikishia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 6 itasimamia kuhakikisha barabara hizi na wakandarasi wanalipwa. Tumepanga wenyewe bungeni, tumeisimamia, tumeishauri serikali na serikali ni sikivu, na sisi tusingependa kufanya barabara zisikamilike kwa sababu tumepanga wenyewe. Kama tulikuwa na nia zisikamilike tusingeweza kuweka contractors. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Halima Mdee, ndugu wangu, rafiki yangu, serikali itafanya kazi hii kama ilivyopanga, iko kwenye ilani na tutajitahidi sana, na kama ulivyoahidi, bila shaka mwezi wa 6 utaona, kwa sababu uko hapa hapa takwimu zitakuwa zimebadilika kidogo. Ni kwa sababu tu sasa tunakwenda kwenye afueni, miradi mikubwa, mzigo mkubwa wa serikali sasa umepungua. Mheshimiwa Spika, nataka kumuomba tu Mheshimiwa Halima atupe subira. Katika miezi hii miwili tumejipanga vizuri kama serikali kuhakikisha tunapunguza deni kubwa la wakandarasi.
Mheshimiwa Halima, naona umesimama tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, mimi nilikuwa kwenye kamati ya bajeti
Ngoja, ngoja. Kwenye ngazi hii ukishasimama Mheshimiwa Halima huelezi tena hoja kwa sababu ulishaeleza awali. Kwa hivyo sasa hivi unasimama kwamba majibu hayajakuridhisha, unashika shilingi, ama umesimama kusema nimeridhika na majibu, unaketi.
ya
Kwa kama unataka kuungwa mkono unatoa hoja, wabunge wakuunge mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu hayajaniridhisha. Kwa hiyo ninaomba waheshimiwa wabunge waniunge mkono ili hili jambo tulijadili kwa kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Haya. Wamefika 10 hao? Hawajafika 10. Haya, asante. Basi hawajafika 10 mheshimiwa. Kwa hivyo hoja haijaungwa mkono, lakini waheshimiwa wabunge, kwa sababu ufafanuzi umetolewa wakati wa kamati ya matumizi, wakati Mheshimiwa Waziri akitoa ufafanuzi hapo, Ameeleza kwamba ujenzi ni ujenzi, akatoa na mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa sababu fedha hizi alizokuwa anazizungumzia Mheshimiwa Halima kwenye hoja yake ni fedha ambazo zimetajwa matumizi yake. Sasa yale ya bwawa la Nyerere hayawezi kuwa sehemu ya ule ujenzi. Kwa hivyo hapa hii sheria ya barabara na tozo ya mafuta sura namba 220 inahusu ujenzi ambao unamhusu Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ambaye anashughulika na barabara. Sasa yale ya kule ujenzi mwingine unaweza kuwa sasa nao unaitwa kweli ni ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini ni dhahiri hauko chini ya muktadha uliokusudiwa na ile sheria ambayo ilikuwa inatajwa hapo. Kwa nimeona niliweke sawa, pamoja na kwamba tuko kwenye kamati ya matumizi, ili tuwe tumeweka sawa jambo ambalo liko kisheria. Kwa hiyo ufafanuzi Mheshimiwa Waziri ameutoa na wabunge mmefanya maamuzi. Tunaendelea sasa. Waheshimiwa wabunge, zimesalia pungufu ya dakika 10.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.